Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Anko Tompanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Kongore zako nyingi kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ya Baba Mtakatifu kwamba anasema ukimshinda shetani Ibilisi kwa imani anaingia kwa mkwala wa uchawi. Ikumbuke kwamba shetani Ibilisi anaishi si tu na wadhambi bali hata na watakatifu wateule wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisco ameendeleza katekesi kuhusu Roho Mtakatifu na kanisa mintarafu Matendo ya Mitume. Siku ile ya Pentekoste ya kwanza, Roho Mtakatifu alipowashukia mitume kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, na wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine. Roho Mtakatifu ndiye anayelihakikishia kanisa umoja. Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, mitume walianza kuzungumza kwa lugha. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa, kama utakumbuka, hii ndio ile wengine wa viongozi wengine wa kanisa wanaita kunena kwa lugha. Unasikia maporobo na nini na nini, basi na wengine wanaingiza chumvi zao hivyo. Kwa hivyo basi, lakini ukweli halisi ndio huu sasa. Hebu pata habari njema hii na upate mafundisho haya kuhusiana mafundisho ya katekesi kuhusu Roho Mtakatifu na kanisa mintarafu Matendo ya Mitume. Siku ile ya Pentekoste ya kwanza, Roho Mtakatifu alipowashukia mitume kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, na wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine. Yaani, hebu angalia ama shuhudia basi, hebu cheki namna ambavyo pengine watu mnafika mmekutana kutoka makabila tofauti tofauti, alafu huyu anaongea Kifipa, huyu anaongea Kinyamwanga, huyu anaongea Kibungu, huyu Kinyakyusa, huyu Kinyia, huyu Kisimambwe, mwingine Kihanji, Kisafwa, na lugha mbali mbali, na alafu huwezi kusikia ama kuelewa kile anachokizungumza mwenzako, lakini baadaye mnakuja kusikilizana, unaona nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo. Hebu pata mafundisho haya basi kutoka Kanisa Katoliki kupitia hii Baba Mtakatifu, habari njema hii ya Jumatano. Baba Mtakatifu Francisco baada ya kuhitimisha katekesi kuhusu fadhila na mizizi ya dhambi, mambo msingi katika kulinda moyo, Jumatano ya tarehe 29 Mei 2024 alianza mzunguko mpya wa katekesi kuhusu Roho Mtakatifu na bibi harusi. Roho Mtakatifu anawaongoza watu wa Mungu kuelekea kwa Yesu, tumaini letu. Katekesi ya Baba Mtakatifu Francisco Jumatano ya tarehe 25 Septemba 2024 ilijikita kwa Roho Mtakatifu aliyemwongoza Kristo Yesu jangwani na kwamba Roho Mtakatifu ni mwenza wa waamini katika mapambano dhidi ya shetani Ibilisi. Mwenyezi Mungu ndiye alimtuma Kristo Yesu kwenda jangwani, na baada ya kushinda majaribu yote ya shetani Ibilisi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwinjili Luka sura ya 4 haya ya 14. Kristo Yesu akarudi akiwa ni mshindi, tayari kuwakomboa wale wote wanaoteswa kwa nguvu za shetani Ibilisi, kielelezo cha uwepo wa ufalme wa Mungu kati ya waja wake. Shetani Ibilisi yupo na anaishi, na kwamba dunia imesheheni matendo ya shetani Ibilisi licha ya maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia.
Baba Mtakatifu anasema ukimshinda shetani Ibilisi kwa imani, anaingia kwa mkwara wa uchawi. Ikumbukwe kwamba shetani Ibilisi anaishi si tu na wadhambi, bali hata na watakatifu wateule wa Mungu. Anaishi katika matendo maovu ambayo mwanadamu anakutana nayo kila siku ya maisha yake. Mababa wa kanisa wanasema kanisa ushirika hai katika imani ya mitume ambayo linaiendeleza ni mahali mwafaka pa kuweza kumfahamu Roho Mtakatifu katika maandiko matakatifu ambayo ameyavuvia katika mapokeo ya kanisa yanayoshuhudiwa na mababa wa kanisa, Magisterium ambayo anayauni katika liturujia ya sakramenti kwa njia ya maneno na alama zake ambazo Roho Mtakatifu huwaingiza waamini katika ushirika na Kristo Yesu, katika sala ambamo anawaombea waamini, katika karama na huduma zinazolijenga kanisa, katika ishara za maisha ya kitume na kimisionari, katika ushuhuda wa watakatifu ambamo anadhihirisha utakatifu wake na anaendeleza kazi ya wokovu. Roho Mtakatifu na kanisa. Utume wa Kristo Yesu na wa Roho Mtakatifu unakamilika katika kanisa, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutayarisha watu akiwaendea kwa neema yake ili kuwapeleka kwa Kristo Yesu. Anamdhihirisha kwao, analifanya fumbo la Kristo liwepo kwao, na mwisho huwapatanisha na kuwaweka katika umoja na Mwenyezi Mungu ili wazae matunda mengi. Kwa njia ya sakramenti za kanisa, Kristo Yesu anavishirikisha viungo vya mwili wake, Roho wake Mtakatifu na Mtakasaji. Kumbe kanisa ni sakramenti ya umoja wa fumbo la utatu na wa watu. Baba Mtakatifu Francisco katika katekesi yake Jumatano ya tarehe 9 Oktoba 2024 ameendeleza katekesi kuhusu Roho Mtakatifu na kanisa mintarafu Matendo ya Mitume. Siku ile ya Pentekoste ya kwanza, Roho Mtakatifu alipowashukia mitume kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, na wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine. Roho Mtakatifu ndiye anayelihakikishia kanisa umoja. Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, mitume walianza kuzungumza kwa lugha na kutoka nje kwenda kumtangaza na kumshuhudia, kielelezo cha utume wa Mama Kanisa katika kutangaza na kushuhudia hadi miisho ya dunia, katika toba na uongofu wa ndani, kama ilivyotokea kwa akida Kornelio kule Kaisaria, na hiyo ikawa ni Pentekoste mpya iliyobomoa ukuta wa utengano kati ya Wayahudi na wapagani waliomwongokea Kristo Yesu katika maisha yao, na kanisa likakuwa na kupanuka kijiografia, utume uliofanywa na Mtakatifu Paulo, mtume na mwalimu wa mataifa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 16 haya ya 6 hadi ya 10. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa pia Bithinia, hadi wakafika Makedonia, na huko wakahubiri habari njema ya wokovu. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa, naitwa Uncle Tompanji, mpatanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako kufuatia mafundisho haya mazuri kabisa ambayo unayapata kupitia Baba Mtakatifu. Na ni katika Jumatano ya Oktoba 9, 2024 ni Baba Mtakatifu ametualika Basi endelea kuambatana nami katika chaneli yetu ya Nguvu ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Na hapa Baba Mtakatifu anaendeleza mafundisho haya. Roho Mtakatifu ndiye anayeunda umoja wa kanisa kama ilivyotokea katika mabishano huko Antiokia juu ya tohara, kama Mtume Paulo anavyoandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15. Kuhusu utatuzi wa mabishano hayo uliofikiwa kwa kuhitisha mtaguso mkuu wa kwanza wa Yerusalemu. Hapa umoja wa kanisa ukapatikana tena baada ya majadiliano ya kina katika ukweli na uwazi, na waraka wa mtaguso mkuu wa Yerusalemu unahitimishwa kwa kusema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo lazima. Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 28. Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa, anasema Roho Mtakatifu anatenda kwa ajili ya fumbo la mwili wa Kristo ambalo ni kanisa, na anatenda kazi zake kutoka katika undani wa kanisa ili kuimarisha kifungo cha umoja, na kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye kifungo cha umoja, vinculum unitatis. Baba Mtakatifu Francisco anawakumbusha waamini kwamba waamini wengi wanapenda umoja wa kanisa kutoka katika sakafu za nyoyo zao, lakini umoja ni changamoto pevu kama inavyojionyesha kwenye sakramenti ya ndoa na maisha ya kifamilia. Umoja, upendo, mshikamano na maridhiano ni kati ya changamoto mamboleo katika maisha ya mwanadamu. Si rahisi kuweza kufikiwa sembuse kuendelezwa. Hii ni changamoto ya kufikiri na kutenda katika ujenzi wa umoja kama ulivyohasisiwa wakati wa sherehe ya Pentekoste ya kwanza mintarafu Roho Mtakatifu kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa Mungu. Hata ujenzi wa umoja wa Wakristo unapaswa kuwahamasisha Wakristo ili waweze kutembea kwa pamoja katika umoja ili kumwendea Kristo Yesu. Hii ni changamoto kwa waamini kumwomba Roho Mtakatifu ili awasaidie kuwa kweli ni mashuhuda na vyombo vya umoja na amani. Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu umefarijika na umefunguka, umefunguliwa dunia na Baba Mtakatifu Francisco kuhusiana na Pentekoste na yale ya kunena kwa lugha, lakini pia kuhusiana na shetani Ibilisi. Hawezi kukaa kwetu tu sisi wa dhambi, bali kumbe anaweza kukaa hata kwa watakatifu. Lakini hapa ni hata tukipambanua zaidi kwamba anaweza kukaa hata kwa wachungaji wetu, kwa viongozi wetu wa dini, anaweza akakaa na anaweza akakita mizizi kabisa. Hivyo tuendelee kuombeana na si kuchekana. Tuendelee kuombeana ili shetani huyu Ibilisi aondoke kabisa katika nafsi zetu, katika mazingira yetu, katika utume wetu, ateketee kabisa huko, akae mbali na haogope hekalu hili la Mungu, yani miili yetu. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Shukrani sana tena sana kwa kuendelea kusubscribe na kubonyeza ama kubofya hicho kialama cha kengele unachokiona kimening'inia hapo mbele. Lakini vile vile maua yako mengi sana kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Pia nakupa kongole zako na saluti kibao kwa ajili ya kudondosha komenti yako kuhusiana na siku hii ya Pentekoste na mafundisho haya ambayo Baba Mtakatifu ameyatoa. Mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.